Kinara wa Kenya Kwanza William Ruto anapoendelea kusaka uungwaji mkono kwenye uchaguzi mkuu.
Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake?
Ruto na wandani wake waliandamana kueneza injili ya Kenya Kwanza, wakianza maeneo ya Kwake Nyai, Kisasi na Tulia.
Watu wangu wa Nzambani, leo ni leo, leo ni
Ruto akiwasuta wapinzani wao wa Azimio wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta baada ya kupanda kwa gharama ya bidhaa muhimu. Hapa akisisitiza kuwa yote yalitokana baada ya ujio wa kinara wa ODM Raila Odinga serikalini, jambo ambalo lilifanya serikali ya Jubilee kutotimiza ajenda kuu nne ikiwemo usalama wa chakula.
The reason why, and I want to say it for the avoidance of doubt, the reason why we have hunger in Kenya today is because we failed to implement the Big Four plan that had food security. It is because we removed the fertilizer subsidy from our farmers, and that is why farmers cannot produce enough food.
Kama wamepunguza unga, wapunguze mafuta taa. Kama wamepunguza unga, wapunguze mafuta ya gari. Kama wamepunguza unga, wapunguze bei ya sukari.
Vinara wa muungano huo wakisisitiza kuwa watahakikisha bei ya mbolea imeshuka ili kuwanasua Wakenya kutokana na uzalishaji ghali wa vyakula. Kando na hayo, Ruto aliwahakikishia vijana kubuni nafasi za kazi kwa kutenga mgao kutoka kwa hazina ya serikali. Hii inajia wakati ambao idadi kubwa ya vijana wanafuzu kutoka vyuo vikuu na taasisi za masomo.
Wale wengine wanatafuta kazi, sisi tunawatafutia maisha. Ruto anawatafutia maisha, wanatafuta kazi.
Mwaka huu kwa kuheshimu biashara ya kila Mkenya, vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kama ile ya Kenya Airways, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Wewe mama mboga na bodaboda, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali kwa biashara yako.
Kwingineko, Ruto hakumsaza kinara wa Azimio akimtaja kama msaliti kwa madai ya kumsaliti kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anayetoka eneo hilo.
Si alimdanganya ati niunge mkono alafu nitakuunga mkono? Baada ya Kalonzo kuunga mkono yeye mara mbili, akarudi akamwambia, oh, unajua ile risasi moja sikutumia, ati nilitumia mshale.
Zablon Macharia, Undugu TV.